Karibu sana kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema mwitikio wako unabeba hatima yako. Mwitikio wako unabeba hatima yako. Ni tafakari muhimu sana. Watu wengi huamini kwamba maisha yao yanaharibiwa na matatizo, lakini mara nyingi si tatizo linalobomoa maisha ya mtu, bali ni mwitikio wake katika hilo tatizo. Mwitikio wake katika hilo tatizo. Yusufu mtumishi wa Mungu tunamsoma kwenye Biblia, alisalitiwa na ndugu zake, akauzwa utumwani, akafungwa gerezani bila kosa. Engeweza kujawa na chuki na kutaka kulipiza kisasi, lakini hakuchagua hilo. Alichagua kuwa mwaminifu. Mwitikio wake ulimfikisha kwenye kiti cha utawala. Huo mwitikio wa kutokulalamika, kutohuzunika, kutokuona kwamba anaonewa, lakini alimwamini Mungu kwamba yeye ni mwaminifu katika hatua yoyote anayopita. Huo mwitikio ukamfanya Yusufu akae kwenye kiti cha utawala. Ayubu mtumishi wa Mungu kwenye Biblia tunamsoma, alipoteza mali, alipoteza watoto, alipoteza afya njema ndani ya muda mfupi. Ayubu alikuwa na sababu zote za kumlaumu Mungu, lakini hakumlaumu Mungu, hakunung'unika. Ayubu alisema maneno haya: Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Huo ndio ulikuwa mwitikio wa Ayubu, na huu mwitikio ulimfanya awe ushuhuda wa uvumilivu na uaminifu, na Mungu alimrejeshea vyote vilivyopotea. Kwa nini? Kwa sababu ya mwitikio wake, kwa sababu ya mwitikio, sio kwa sababu ya tatizo lililotokea, lakini unaitikaje katika hilo tatizo ndio linaamua hatima yako. Paulo na Sila kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, walipigwa na kufungwa gerezani. Badala ya kulalamika, Paulo na Sila waliamua kumwomba Mungu kwa kumsifu gerezani. Nyimbo zao zilifungua milango ya gereza na kugusa hata mioyo ya waliokuwa wakiwalinda. Na mwitikio wao uliandika historia ambayo dunia mpaka leo inaisoma. Hawa wote hawakudhibiti mazingira yao, lakini walidhibiti mwitikio wao. Hawakushughulika na tatizo. Walichokuwa makini, wanaitikaje katika lile tatizo. Kwa nini? Kwa sababu ule mwitikio ndani yake umebeba hatima yako. Kila siku maisha yatakupa sababu ya kukata tamaa au ya kuendelea kupigana. Uchaguzi uko mikononi mwako. Wewe ndio utakayeamua. Kumbuka jambo hili. Huwezi kudhibiti kila kinachotokea, Lakini unaweza kudhibiti namna utakavyojibu. Nikupe mfano. Kuna watu watatokea wanakuchukia bila sababu. Huwezi kudhibiti, huwezi kuzuia watu wasikuchukie. Huwezi kudhibiti watu kukulaumu. Lakini unachoweza kufanya kudhibiti ni mwitikio wako. Mwitikio wako ndio utakaoamua kujenga au kubomoa. Nihitimishe namna hii. Usikubali changamoto ziamue mwelekeo wa maisha yako. Chagua mwitikio unaompa Mungu nafasi ya kufanya kazi ndani yako. Usisahau jambo hili. Majaribu yanaweza kuwa ya muda, lakini maamuzi unayoyafanya wakati wa majaribu yanaweza kuamua maisha yako kwa miaka mingi sana. Hali inaweza kukujaribu, lakini mwitikio wako ndio unayoamua ikiwa unajenga au unabomoa maisha yako. Huwezi kuandika kila sura ya maisha yako, lakini unaweza kuamua jinsi utakavyoandika ukurasa unaoishi leo. Mara nyingi hatima ya mtu haibadilishwi na mazingira, bali na mwitikio anaouchagua mbele za Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akupe hekima ya mwitikio ambao utampa nafasi Mungu kubadilisha maisha yako. Nenda kafanikiwe. Nenda kafanikiwe. Nenda.